Nafikiri unanielewa.
Jamani, mimi nimekuja hapa ni kuwaomba msijenge tena kanisa kwenye eneo langu.
Ndio. Matatizo gani tena?
Kwa kilichonitokea jana usiku. Siwezi tena, yani siwezi tena.
Ni kipi kimekupata?
Jinsi mpo kwenye hiki kijiji, mtaona tu kilichonitokea mimi ni kitu gani. Na hivi mimi naondoka. Alafu siji tena kanisani kwa elimu.
Mama. Mama.
Siji
Kimemkuta.
kweli kutojua joka. Mimi najua kweli.
Mkuu, nimekuja.
Nadhani umeshajua, najua kila kitu. Ama kweli mtoto mwenye meno ukimpa titi lazima ang'ate chuchu tu. Yaani mimi nakupa kazi, wewe unaifanya kinyume na amri yangu, si ndio?
Hapana, nilimpa onyo.
Onyo? Usione naongoza hiki chama ukajua labda nimekipata kirahisi. Na huo ni kama mfano tu. Na ukitaka kujua hasira za paka, wewe mshike sharubu zake. Nadhani unajua nini cha kufanya.
Kuita hapa kuweka ushirika. Sisi tutatengeneza magonjwa, na kwa kuwa wewe ni mganga, basi watakuja kwako. Tutaharibu mimba za kina mama, tutanyofoa vizazi vyao, tutasababisha chuma ulete, na wote watakuja kwako.
Washirika, nimewaelewa na ondoeni shaka, tuko pamoja.
Ila sharti letu ni hili moja, wote watakaokuja tunahitaji nyota zao zitusaidie katika mambo yetu.
Ondoa shaka, najua watabwayabwaya tu, watakuja kwangu, wataniletea mahela, nitakuwa tajiri. Washirika, naomba umoja wetu uendelee.
Sawa, situkutakie kazi njema.
Sawa washirika.
Mungu yu mwema, Mungu yu mwema, Mungu yu mwema, yu mwema kwangu.
We kijana,
Naam, naam. Ndio mama.
we kijana, ndo wewe unajifanya mchungaji wa eneo hili?
Sio ninajifanya mchungaji, mimi ni mchungaji kweli kweli, tena mchungaji wa Mungu.
Sikiza nakwambia kijana, nataka nikushauri kitu. Naomba uachane na swala la kuwa unaombaomba. Kuanzia Jumatatu, Jumanne, Jumatano, siku zote wewe ni mtu wa maombi. Umetuharibia mambo mengi sana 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 sana. Yaani mambo yetu yameharibika kabisa, hadi umesababisha misukule yetu ambayo ilikuwa inatusaidia kazi, mingine umeiua, mingine umeitoa. Kijana, umekuja na nini katika nani eneo hili? Achana na masuala hayo. Walikuwepo waliotangulia kuja eneo hili, walikuwa wanajifanya kama wewe hivyo unavyoomba kutwa mzima maombi, lakini leo hawapo, walishakapotea.
Hivi kwa nini tunamchelewesha au tulianzishe?
Hebu mwache kwanza, huyu atashughulikiwa tu,
Imeandikwa, kila silaha itakayofanyika juu yangu haitafanikiwa, na kila ulimi utakayeinuka juu yangu katika hukumu utahukumiwa kuwa mkosa. Hamna la kunifanya, nyinyi mawakala wa kuzimu.
Na kawaida ya mkaidi ufaidi siku ya Idi, utaona cha moto.
Huyu atakiwa shughulikiwe tena haraka sana.
Iwezekanavyo.
Njoo njoo mwana jini njoo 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 kilingeni njoo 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 mwana jini njoo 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 kilingeni njoo njoo mwana jini njoo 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 kilingeni njoo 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 mwana jini njoo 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 kilingeni njoo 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 mwana jini njoo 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 kilingeni njoo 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 mwana jini. Karibu kijana,
Asante sana mzee.
karibu sana.
Asante. Mganga, mimi nimekuja nina shida, hasa swala la maisha mimi linanisumbua sana. Nimekuwa ni mtu wa shida sana. Nimekuja hapa naomba unisaidie kitu kimoja. Na imani nitayapata mafanikio.
Basi sawa kijana, ngoja niwaite walinde.
Mwana jini ntokako mbali, sima yao ntokako mbali, sima ya Maimuna ntokako mbali, sima ya ye ntokako mbali, sima ya Maimuna ntokako mbali, ye ntokako mbali. Karibu kijana.
Asante sana.
Kijana, kijana una matatizo makubwa sana.
Ndio.
Kijana una nyota kali sana, lakini nasikitika sana kijana, nyota yako inatumiwa na wachawi.
Nachukuliwa na wachawi?
Wanaitumia katika kazi zao.
Unanisaidiaje juu ya hili mganga?
Kijana, afadhali umefika hapa, yote yatakwisha. Nakupa siku hizi mbili, kila kitu kitakuwa sawa.
Asante sana.
Katika tiba zako kuna makafara, unatakiwa ulete kuku, nazi tatu, na hii tiba itafanyika usiku katika mto wa uzima.
Mtu wa uzima?
Nitakapoondoka itabidi umwambie Kiti kabla mjanda katika mto wa uzima akufanyie makafara madogo madogo humu. Umeelewa?
Ndiyo mganga.
Ila yafanyie kazi ulioambiwa na wakubwa. Mwanajini ntokako mbali, sima ya ye ntokako mbali. Mwanajini ntokako mbali, sima ya ye ntokako mbali.
Nimeongea na walimu, wamesema kuwa nyota yangu imechukuliwa na wachawi, lakini pia wamesema wanaweza wakanisaidia. Wamesema nilete kuku mweupe, nasi tatu na unipeleke katika mto uzima, ila kabla haujanipeleka huko unifanyie kafara ndogo ndogo.
Basi sawa kijana, watakuwa afanyie kazi ulioambiwa na walimu.
Sawa.
Basi sawa.
Oh, mganga. Karibu bwana. Swali ya mvua hii.
Jambo lililonileta.
Jambo gani?
Ile kazi mlionipa tayari nimeshaifanikisha.
Safi sana.
Alafu mkuu, kijana anaonekana ana nyota kali. Endapo mtafanikiwa kuipata, naamini kabisa itakusaidieni katika kazi zenu. Na kesho nampeleka katika mto wa uzima. Huko ndo naenda kumaliza kila kitu mkuu.
Safi. Vizuri sana. Na ndio maana mganga mimi huwaga nakupendaga. Maana kila kazi tunayokupa unaifanya vizuri sana. Ila mganga, chunga usinipake mafuta kwa mgongo wa chupa. Isiwe leo unaletea taarifa nzuri, alafu kesho napata taarifa mbaya. Jua kabisa hatutaelewana. Na wewe mwenyewe unanijua vizuri. Na nipende kukuahidi tu kwa kazi hii na kazi zingine zinazofuata, ukifanya vizuri, zawadi utakayopata itakuwa kubwa kuliko za siku zote.
Mkuu, ondoa shaka katika hili. Nitamaliza kila kitu.
Sowawe nike hogogo. Sowawe nike hogogo. Sowawe nike hogogo. Sowawe nike hogogo. Sowawe nike hogogo.
Mababu kwa mababu, mabibi kwa mabibi, kijana wenu niko mbele yenu, nasimika kafara hizi iende kuwa sadaka kwenu, kwa kwenda kuhakikisha mambo yetu yanakuwa mazuri sana. Kwa hiyo yote atakayekuja kuogelea katika mto huu, mto wa uzima, basi nyota yake iwe ya kwetu. Kila kitu, nafsi, kama ni mimba, basi vyote tuchukue sisi. Kwa kusema hivyo, wakuu wetu, sina budi kuwakabidhi kafara hizi ziwe ni zawadi kwenu.